Taarifa ya Mohbad kutoa maagizo baada ya kifo chake, alimtaja mtu ambaye alitakiwa kukamatwa, na huyu ni moja kati ya wahusika ambao walikuwa wakisimamia kazi za Mohbad. Kwa bahati mbaya zaidi, wakati haya yote yanatokea, Mohbad pamoja na huyu mwamba hapa ambaye jina lake Naro na nitalitaja hapa soon, walikuwa kwenye ugomvi mkubwa sana kiasi kwamba watu wengi wanahisi huyu pia ni moja kati ya wale ambao wamechangia kifo cha Mohbad. Nimekujuza pia kwamba kwa bahati iliyo mbaya Mohbad alitangaza wazi kabisa kwamba endapo itatokea amefariki, basi anaomba huyu mwamba akamatwe. Bwana, kwenye maisha hizi mambo zimekuwa zinatokea sana. Sometimes pia unaweza tu ukazungumza na haya mambo yakitokea basi huwa hivyo. Lakini pia moja kati ya jambo ambalo limewashangaza ama limemshangaza bwana mkubwa bana ni pale ambapo amekubali kwamba kama atahakikishiwa usalama wake kurudi nchini Nigeria, basi yeye yupo tayari kurudi hapo nchini Nigeria. Au vipi? Huyu jamaa anaitwa Naira au vipi bwana? Naira Marley nafikiri amekuwa anaitwa hivyo, amejibu pia juu ya tuhuma na hizi story ambazo zimekuwa zikiendelea juu yake kuhusiana na yeye kutajwa kwamba Mohbad atakapofariki yeye akamatwe. Inakupa picha gani sasa hivi kwenye maisha yako ambayo unaendelea nayo? I don't know. Ngoja nipite na huu ujumbe kama ulivyokaa, kwa sababu hiki ndicho alichokizungumza bwana Naira. Naira baada ya kutajwa kwamba yeye ni moja kati ya wahusika waliotajwa na Mohbad kwamba itakapotokea mzee baba amefariki basi Naira Marley akamatwe kuhusishwa na kifo hiki, yeye amekuja kuelezea akisema huu ni utetezi wake. Sasa anasema, unajua mimi mwenyewe sielewi, nilihitaji kumpa msaada, halafu kwanza sikuwepo kabisa nchini Nigeria wakati anarekodi ile video. Kuna video hiyo ambayo alirekodi Naira, alirekodi Mohbad akisema siku ikitokea anafariki basi ndio itokee hicho ambacho amekiomba mwenyewe. Mohbad alirekodi ile video akisema kwamba kama akifa basi mimi na Marians tukamatwe. Na niliporudi Nigeria nilikutana naye na kuongea naye, ambapo nilimuuliza shida ni nini, lakini alijibu kuwa haelewi chochote na kuniomba msamaha. Hivi ndivyo bwana Naira ameendelea kujitetea, lakini pia anasema, lakini pia Naira Marley amesema kwamba Mohbad alimuomba msamaha na ushahidi wa mazungumzo anao. Kwenye baadhi ya jumbe watu wa baadhi ya mashabiki wanasema ilikuwaje ukaamua kukaa na hizo shahidi za video wakati Naira akikuomba msamaha? Ulijua kama utalifanya hili? Hao ni baadhi ya mashabiki na huo ni ujumbe ambao nimeamua kupita nao. Anasema nina video zinazoonyesha nikizungumza na Mohbad wakati nipo Marekani. Mke wake alinipigia simu na kuniambia niongee na Mohbad chochote kile kwa sababu alikuwa anataka kujiua. Kwa hiyo baada ya hapo nilimpigia na nikawa na rekodi mazungumzo hayo nikimuuliza kwa nini anataka ajiue, kwa sababu familia yake haikuwa sawa kabisa, walikuwa na stresi. Nikamwambia walau apate muda kidogo na asijiue, kwa sababu ukijiua saizi unataka watu waseme nini? Ikiwa umerekodi video akisema kwamba kama ukifa basi watu wote wa Naira Marley wakamatwe. Sasa Naira Marley yeye hakuwa anamtetea Mohbad ajiue kwa sababu ya umuhimu wa maisha yake, lakini ni kwa sababu atamwacha kwenye mazingira magumu. Naira Marley ameendelea kusema hivi, hivyo kwa sababu alikuwa anataka kujiua nikampigia simu ili nijue nimsaidieje, lakini alisema kuwa mama na baba yake ndio wanaelewa shida yake. Kwa hiyo nikamwambia acha nizungumze na wazazi wako, kama hawatojali. Nilizungumza nao nikawaambia kama kuna tatizo basi akapatiwe matibabu, ila mi sina shida naye yoyote, na mwacheni atulie, asisumbuliwe na kelele wala chochote kile. Ziko baadhi ya videos kupitia kwenye ukurasa wa tweet za Mohbad ambazo watu wengi wamekuwa wakizirudia kuziposti sasa hivi, na baadhi ya mashabiki ambao wanamtarget bwana Naira kwamba yeye ndo amehusika na mauaji ya Mohbad, lakini Naira amekataa kwamba yeye hahusiki na chochote. Lakini matatizo yao pia yeye na Mohbad anasema walikuwa siku zote wakiyamaliza kisheria, hawakuwahi kufikia huko hata kugombana mara moja. Yeye anasema wakati kifo cha Mohbad kinatokea siku zote alikuwa zake huko Marekani. Sasa amehusika vipi na kifo cha Mohbad? Hii si sababu tosha ambayo inaweza kumkinga Naira Marley kutoonekana ni moja kati ya wahusika wa kifo cha Mohbad.
Ikumbukwe Mohbad amefukuliwa juzi hapa mwili wake baada ya kuwa na shaka na kifo chake, na jeshi la polisi likaamua kufukua mwili wake kwa ajili ya uchunguzi. Taarifa za awali zinasema mwili wa Mohbad umekutwa na viashiria vingi vinavyoonyesha kifo chake hakikuwa cha kawaida. Moja ni kukutwa damu kwenye jeneza, lakini mbili ni pale ambapo inaonekana shingo yake kama imevunjwa hivi. Moja kati ya wahusika baadhi waliokamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi ni nesi aliyehusika na uchomaji wa sindano kwenye mwili wa Mohbad, ambapo hospitali hiyo imethibitisha kwamba haimfahamu nesi huyo wala muuguzi huyo aliyejihusisha na sindano hiyo ya nusu kaputi kwa Mohbad. Mimi naitwa Samba, hii ni SME, ni Hot Chamber kwa maana ya SABA Samba. See you next time until we meet again.